Salama tu mzima shoga. Za kuamka. Kwema tu, familia inasemaje dada?
Oya, nashuka.
Shuka. Inasoma 32,000, umeona?
Unasemaje wewe?
Inasoma 32,000, uone au?
Hey, 32,000 kivipi yani? Yaani kutoka kule tu mpaka hapa 32,000.
Wewe unasemaje?
Wewe unayo 32,000. Sikia bro. Mimi hapa sina hiyo hela. Ngoja nikupe ina ishi humu.
Wewe dada unasemaje?
Oya bro, vipi?
Jamani, kwani kitu gani mnatupiga makelele asubuhi asubuhi mtaani kwetu kutulia nuksi bwana? Ah, msituchanganye sisi hapa.
Mama, nimemtoa Temeke akanambia nimpeleke Kimanzichana. Nilimkatalia kata kata. Ila nikamwonea huruma kwa sababu ni kama dada yangu. Isitoshe vibaka alikuwa anammendea. Kwani mimi kosa langu ni nini?
Mtoto unataka mambo makubwa huyaweza. Haya, pambaneni.
Umeshamaliza kulopoka? Mambo mengine hayakuhusu.
Sijamaliza, nimeweka nukta. We, kelele. Mpuuzi we, mpe hela yake.
Bro, mimi sina hela ndo hii.
Oh, mimi nige 32,000 yangu naondoke.
Mimi sina. Kama hutaki mimi ndo naiweka huko. Umetaka mwenyewe mimi na.
Nige 32,000 yangu.
Oya kaka niache.
Oh, nige 32,000 yangu naondoke.
Niache.
Wewe dada, nige 32,000 yangu naondoke.
Kwani una niache?
Wewe dada.
Jamani, sio kaniumiza mimi,
Wewe dada.
Niache bwana.
pisheni huko.
Wewe dada. Wewe.
Hebu niache bwana. Wewe vipi wewe?
Nige 32,000 yangu wewe dada.
Wewe unaleta 32,000 unayo? Unayo?
Nige 32.
Hii?
Wewe dada wewe.
Hebu bwana. Mimi si nimekugea hela hapo.
Mama. Hebu ongea na mwanao basi nige langu mimi naondoke.
We! Toto jeuri kama nini? Gonga dirisha la mama zake. Wa kumalizane nao. Mie tena, we vipi?
Oh, una nige langu unige.
Niachie bro. Mimi si nimekupa mwenyewe umeleta malingo.
Nige 32 yangu na oh wewe.
Sasa mimi nifanyaje? Sina bwana.
Oh.
Hebu niachie bwana. Ah, niachie bwana.
Nige langu naondoke. Nige langu naondoke. Oh, nige.
Mimi si
Oh wewe, nige.
Oya.
Ah, msije mkanitoa roho mie hapa.
Oya, umeona umechana nguo yangu?
Oh, nige langu.
Oya bro.
Nige langu.
Umeona umechana nguo yangu?
Nige langu.
Kwa hiyo hela yako mimi nasamani kama nguo yangu.
Oh, nige langu niondoke. Oh, wewe mimi nipo kazini ujue.
Sikia, niachie, niachie kwanza, niachie.
Wewe nipo kazini ujue.
Niachie.
Nipe langu niondoke.
Niachie bro.
Nipe langu, natoa hela utoe.
Unajua hapo mtaani kwetu.
Nige langu. Unanipa hela unipe?
Niachie nimekwambia.
Hebu nendeni huko mkauane vizuri. Nyo.
Siwa. Kumekucha sasa unalala kitu gani? Hebu sikiza mtanange nje huko. Ah.
Na nini kwani?
Ngondo igwe nje huko. Mtoto wako ndo amerudi saizi mashavu. Sasa sijui bodaboda hajampa hela. Hey. Kazi iko huko nje, wewe umelala tu hapo.
Damkubwa, unaona kile anavyokuwa mashavu mambo yake? Umemuona eh? Yaani mtoto kanisumbua mimi usiku kucha analia hapa. Yeye kaenda huko anakwenda kukopwa tu yani. Kaudi shilingi 100 hajampa amemfiligisa bure. Yaani nanikera kweli.
Anaenda kamlalie matanga sasa.
Ah. Inakera sana litoto akia Mungu. Yaani bora hata yake ningekaangia chips mimi.
Huyo mtoto mlete hapa.
Dada mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka. Mtoto anisumbua usiku, mama mtu mwenyewe anakuja shilingi 10 hana.
Njoo wewe.
Kwa hiyo nauli pia ameshinda kumpa wanaume. Nauli pia ameshinda kumpa. Ah.
Kamalizia hasira nje bwana wewe. Wewe mama yako nje huko.
Dachina, haya maji ya moto sana bwana. Utazani kwenda mzazi au unanyonyoa kuku. Mbona kila siku nakwambia unielewi?
Wewe haya maji yani unagubu maji hayana hata umoto, yana umoto gani haya? Nitakuacha mimi na mdomo wako. Ndio maana jisauti lako linakauka. Ndio maana hivyo hivyo umekosa kupata somo walwatani wako wote uliokuwa nao.
Jamani, lakini mnasikia hizo kelele kwa kibarazani? Mnazisikia?
Hii nyumba imenishinda. Ishe tu saba nifanye niondoke zangu ndugu yangu. Maifi unao.
Nakwambiaje, mimi nitakula na sahani moja. Wala wanichanganye akili. Wacheze huko huko sio kwangu.
Mambo hayo.
Huyo mtoto ni changu doa. Kamaliza kimazichana yote. Kawafuata wa mjini hata nauli hawampi.
Hamadi na tukae. Kobisi ndio kaka wa familia, ila ndo shida utajionea. Huyu anampenda mama, mwingine anamtii baba, si mkubwa si mdogo, anashinda wakizozana. Oh, hawaelewani hao. Wizi unatendeka kwenye familia, mizozo, huyu anakemea, yule anatetea uongo. Hawaelewani hao.
Niachie bwana.
Hey, nyie.
Jamani, nasema acheni. Mashavu, Mashavu! Nitakutandika wewe.
We mzee, hebu acha, huyawezi, watakuumiza. Mtu mwenyewe ameshajiishia hapo, natafuta mengine.
Kwa hiyo wajeruhiane hapa hapa.
Achana ni naye kiruka njia huyu bwana. Mtu ananyonyesha kutwa kurandaranda mitaani. Mtoto kanyarodeka kuendekeza usichana. Sasa mimi huyu wa kumgombelezea huyu? Huyu sio mtu wa kumgombelezea mzee Kikala. We.
Wewe kibibi nyamaza. Wewe nilikwambia nataka kugombelezewa na wewe.
Oya, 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 oya sikiza.
Nilikwambia nataka kugombelezewa na wewe.
Huyu atagombezwa na mimi mamake ninomnya. Nyinyi mna uchungu naye gani huyu mtoto? Si mimi ndo na uchungu naye. Wewe mwanangu mbona kama chonga taka pale unaongei? Unaongea mwanangu mimi tu. Mdomo mrefu kama chura. Oya, achia.
Niachie.
Wewe ni unajua sana, si ndio? Oya, wewe ni unajua sana, si ndio? Wewe ni unajua sana eh? Unajua pia watu watu, si ndio? Wewe, oya. Oya.
Wenzao wanafanya starehe zao na nyinyi mmekuja duniani. Makubwa ya Rabi. Mamako hajakuwa akakuleta wewe. We mtoto, miguu sina, ufanye utulie. Kauja bwengwa kichwa hilo, mimi kukushusha hapa siwezi. Tulia kimya. Umenielewa?
Ongea na mtoto wako sasa. Hapa patamshinda. Si aende kwa yule aliyemzalisha.
Eh? Baba anamzalisha unamjua, ushawahi kumuona? Eh?
Mzee Kikala, kwa nini unapigishana nao makelele hawa? Hawa mahayawani watakutoa roho mume wangu, ingia ndani.
Wewe mama hayawani mwenyewe.
Ni lazima niongee mke wangu. Leo wamenitia hasara asubuhi asubuhi kutoa 30,000 kwa hiyo dereva wa bodaboda bila sababu yoyote.
Sasa ishatokea, itarudi hiyo hela. Si imeshatokea? Ha.
Ah, kwa maneno yote kwa ajili ya 30,000, si ndio? Yaani 30,000 kwa hiyo imeuma sana 30,000. Eh?
Wewe unaona ndogo? Nakuuliza wewe unaona ndogo? Ingefaa mambo mangapi mundani? Kwa nini hujatoka tu babu yake? We vipi wewe?
Vipi wewe? Vipi wewe sababu yake? Ushaongea babu yake. Alotoa damu yake, wewe unakoma nini kwa mfano? Kisosi uso wa ngozi wewe. Inahusiana nini? Ha? Wewe una haya. Mwana katoa 800,000 hapo juzi. Katolewa na Chiku Chiku ndugu yake, anaokoa naye. Huyu alotoa damu yake, katoa kwa halali. Wewe unaumia nini?
We koma. Sipigizani kelele na mgonjwa wa akili. Nenda katafuta kilinge upungwe wewe.
Mgonjwa akili wewe mwenyewe, mgonjwa akili wewe na watoto wako, makaburi ya kwenu, mpaka mimba za kwenu zote za ugonjwa wa akili. Mama vipi?
Mama bwana achana naye. Tuingie ndani.
Niachana nini wewe lazima nimpashe kweli. Wala sikizi wote sikiza nikwambie, umemloga mzee kasi wote.
Thubutu.
Mimi nina akili zangu timamu. Mimi sio chizi. Mbavu wewe. Sasa sikiza, ungeolewa ukoo kwanza uulize, ukoo gani ambao umeolewa? Huu ukoo umeingia choo cha kiume, utakojoa kumesimama. Hey!
Mama, mama muache bwana. Nini lakini makelele asubuhi asubuhi?
Wananitafuta. Sasa watanipata.
Mama, ujue Sumaya kachubuka makalio kwa sababu ya mikojo.
Na bwana amekuta ameanguka kabisa.
Mama,
Nini? Masabu usinieleleze mimi. Umesikia? Wewe mara ngapi nishakwambia mwanao ukimwacha bila mikasho hapa sifanyi chochote? Si nishakwambia? Sheria za humu ndani mtoto niachie na mikasho yake mkononi. Tena usinieleze wewe. Mimi nimezaa zamani sana. Leba nimeenda kipindi sasa sahau. Wewe unajidhululisha tu afu ili weje?
tabia mbaya tu.
Ipake rangi iwe nzuri. Eh? Wenzao sana na wa maana baada ya wewe umpe mtoto mkusu na mgele mwarabu wako kwa sababu nini? Kisa ule uloja au ule upo na kuchanganya. Lenga wewe.
Mi babangu yuko wapi huyo uliomlenga wewe?
Koma wewe. Tena ukome. Ulopoza damu mpaka ulimi wa kuongea. Mimi dada yangu iko wapi? Ushakusema nasema I love you hapa. Usinieleleze mtoto.
Hai. Wewe uliyechangamka uko wapi? Maana mimi nakumbuka kabisa kumbukumbu zangu. Mimi na bibie na pamoja na Cholo tumelelewa na marehemu bibi. Uongo mama mkubwa?
We mama na mwana msinishirikishe kwenye mambo yenu ya kijinga. Mmenisikia?
Hello.
Halo baba, shikamoo. Habari za huko?
Ah, salama. Sijui wewe na watoto.
Tupo salama alhamdulillah, nashukuru.
Mmefika salama eh? Ah, poleni sana na hasara za kioo.
Hamna namna, kikubwa hakuna alijeruhika. Basi ni hivyo tu, inatosha baba.
Nafarijika kusikia hivyo mwanangu.
Shukrani baba. Nimekupigia simu kukwambia mume wangu amefanikisha kusukuma shauri la nyumba kusikilizwa, na jana barua imetoka ya mahakama, hivyo wiki ijayo Shauri hili litasikilizwa, tuone kama heri itakuwa upande wetu.
Mm-hmm. Oh, mwanangu. Ah, mwanangu. Habari njema iliyoje hii. Oh, hujui ile nyumba ina maana gani kwangu.
Baba, hii ina maana kwetu wote.
Basi usilie, usilie mwanangu. Usilie mwanangu. Nakushukuru sana kwa kushikilia ile nyumba kila siku, siku zote.
Ni wajibu wangu baba.
Mwanangu, umekuwa fahari kwangu siku zote. Sijui bila wewe ingekuwaje. Mwanangu, yaani wewe ni marehemu Amina mtupu. Mungu akubariki mwanangu.
Na bado hujasema lolote kuhusu ule mpango wa dua la marehemu baba.
Ah, unajua mwanangu, bibi, natazama kila kitu kwako. Kama unavyoona kaka zako hawana kazi na ndugu zako wengine kama hivyo.
Basi inshallah hakuna kuu, maandazi tu na chai na watu kadhaa inatosha.
Allah akuzidishie mwanangu.
Mume wangu mzee Kikala, nimeingia muda mbaya ama?
Au wala hata we tenga tu tule. Tenga tule mke wangu.